Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amewataka vijana wa Tanzania na chama hicho kupigania katiba mpya itakayowapa maendeleo na kuwapatia haki zao za msingi. Ameyasema hayo Agosti 12, 2026 akizungumza na vijana wa chama hicho katika mkutano na vijana wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiwasihi wana haki na wajibu wa kudai kikatiba kwani ni halali yao kikatiba.
Nchi ni ya kwetu, na vijana mna wajibu na jukumu la kuhakikisha tunapata katiba mpya na mwenyekiti wetu anatoka ndani. Katiba hii hii ni tatizo kubwa kwenye nchi hii. Ni katiba ambayo ukisoma ibara ya 13 inasema kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ibara ya 46 inasema rais hashtakiwi popote. Kwa hiyo huyo rais sio Mungu, sio binadamu, sio. Kwa sababu kama imesema binadamu wote wana haki mbele ya sheria, alafu kuna kifungu kinasema rais yeye hashtakiwi. Sasa huyo sio binadamu. I think waliokuwa wanaandika walifikiria hivyo, si ndio? Kwamba rais ni Mungu fulani au malaika yuko katikati hapa ya binadamu na Mungu, sio? Huyo rais wa nchi hii ana mamlaka ya ajabu. Ndio maana tukimgusa hata jina watu wanatetemeka, tunachukiwa, tunawindwa, tunatukanwa, wanapanga, wanaploti vitu vibaya dhidi yetu kwa sababu rais hajioni kama binadamu. Tulipoenda Ikulu mwaka 2021 nilipewa nafasi ya kusema neno mle. Nikasema jambo ambalo lilikuwa wima tu kwamba kuna mambo haya yametokea hili na hili na hili. Tulipokuwa tunakula chakula pale nje, mtu mmoja ambaye kwa sasa sitamtaja, mtumishi wa Ikulu akasema, unajua rais huwa haambiwi hivyo. Rais unajua huwa anaambiwa ikikupendeza mheshimiwa rais, ukiona inafaa. Kutoka ndani mtu anajengewa mazingira ya kuamini kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo ukweli wa Mungu akikusikia kama mimi namsema hivi, anaona ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana namfanyia. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba mimi binafsi sina tatizo binafsi na Samia Suluhu Hassan. Sina ugomvi naye as a person. Nina ugomvi na utaratibu na uendeshaji anaofanya wa nchi yetu. Hapo ndo nina shida naye mimi. Nina ugomvi na wizi wa uchaguzi. Mimi sina shida na Samia as a person. She may be a good person kwenye mambo mengine, lakini kwenye kusimamia wizi wa uchaguzi na kujaribu kumbambikia mwenyekiti wetu kesi ambaye anajua kwa ukweli wa Mungu kwamba Lissu sio mhaini, anajua hivyo. Unamshikilia mwaka mmoja gerezani. Mimi na Msigwa tumekaa gerezani. It's not a good press. Kwa uongo unamuumiza, unaharibu familia yake, unakamata watoto wadogo wa chuo kikuu ambao ni kama watoto wako, unajua kabisa hawana kosa, kosa lao eti ni kuwa Chadema, unawapa kesi ya ugaidi. Unachukua mtu kama, unaruhusu mtu kama Polepole anachukuliwa, hufikirii mama yake, hufikirii kama na mtoto. Unaruhusu Mdude Nyagali anapotezwa. Unajenga chuki ambayo haiishi leo. Alafu sisi tunaosema tunaambiwa tunajenga chuki. Hivi mama yake Polepole anahitaji mimi nimjengee chuki au wewe umeshamjengea chuki ya kutosha? Mke wa Mdude Nyagali au mtoto wake? Au ukiniumiza mimi, unafikiri ndugu zangu watakupenda? Wanaweza wakakosa fursa ya kukushughulikia leo, lakini kesho na kesho kutwa wakipata mtoto wako, I can assure you watamshughulikia. Nakwambia, tunaposema tuepushe hii chuki, tunaposema rudi, tambua kwamba umepotea njia, rudi nyuma, mwachie Lissu, waachie watu wetu, omba msamaha.
Ita watu waje wasuluhishe ya mambo yaishe kabla hayajaenda pabaya. Unatuambia sisi ni wabaya. Wale praise and worship timu yao inayokuambia wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, unawaamini. Kesho utakuwa huko madarakani, watoto wako nao watakuwa na madaraka. Siku hiyo utasema ningejua ningesikiliza wale. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.